Bishana na wewe. Maana wewe ni mchache sana kwangu. Naweza nikafanya kitu chochote kile na usiweze kunifanya chochote.
Amna shida, nashukuru sana kakaangu.
Vipi, mbona unageuka geuka?
Usijali, samani, naomba unisaidie namba yako. Asante kaka.
Haya, hakuna shida.
Uwe na siku njema.
Kwako pia.
Mkolosai.
Oh, vipi kaka mkubwa?
Mdogo wangu, naona umeingia sasa kwenye 18 zangu.
Kivipi? Mbona sikuelewi?
Mimi na wewe tunashare chama tu na sio kushare mademu.
Sasa blaza, tutashaje mwanamke hali ya kuwa unajua mimi na mke? Unamaanisha kwamba wewe unatoka na mke wangu au?
Mbona umerudi mwenyewe na nilikuagiza wafuate hao wageni?
Ni kweli mkuu, huyo binti ni wa moto sana. Kabla sijatua nilianza kuhisi kuna kitu. Kuna shida gani nao mkuu?
Hayakuhusu. Kwa hiyo wewe kila nitakachokuagiza lazima ukijue. Basi sawa, mimi mwenyewe nitadili nao. Naona wewe kazi hii imekushinda. Na kila kumiti ya nambe nalingosha na shikani, nalingosha na shikani.
Hapana, sina maana hiyo. Namaanisha mwanamke uliokuwa umesimama naye hapa ni shemeji yako.
Oh, huyu mdada aliyetoka hapa.
Ndio.
Huyu dada ni malangu ya kwanza kumuona cha kwanza hapa kijijini. Na kingine yeye ndo kashoboka, kaniomba namba, pengine kaniona handsome boy eh. Sio leo tena na uzuri unachangia kaka. Ila kusema labda namfahamu uongo, simjui. Hata unavyoniona sasa hivi, yeye kaondoka na namba yangu, lakini mimi sina hata namba yake. Kwa hiyo ni hali yake, akinitafuta naruka naye, asiponitafuta nakausha.
Sasa basi, nakupa onyo, iwe mwanzo na mwisho kumsimamisha barabarani. Nadhani utakuwa umenielewa.
Ah, basi sawa.
Mdogo wangu,
Naam kaka.
hivi unataka nikwambie mara ngapi ili uache ibada zako hapa nyumbani kwangu?
Lakini kaka, kosa langu mimi hapo liko wapi? Kumwomba Mwenyezi Mungu aliyetuumba au kumwomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu? Au kosa langu mimi ni kumwomba Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na mwenye kumiliki siku ya malipo? Hayo ndio makosa yangu kaka.
Huyo Mungu wako naye mseme ingekuwa ni kweli, usingekuwa na nyumba yako na wala usingeishi hapa nyumbani kwangu. Halafu mbona wote mnaomwabudu huyu kiumbe asiyeonekana? Kwa nini wote ni maskini mbwa nyinyi?
Kaka, sitaki kuamini kama maneno unayasema wewe kaka. Kumbuka hata hiyo pumzi uliokuwa nayo yote ni kwa uwezo wa Allah na sio kwa uwezo wako. Na ninaomba nikukumbushe kitu hapo kaka. Kila sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu Mola wetu mlezi. Halafu kaka, yatupasa mimi na wewe tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya wale aliowaneemesha na sio kwenye njia ya wale aliowakasirikia wala waliopotea. Kaka, mbona umebadilika kiasi hiki? Mwanzo kakaangu hukuwaga hivyo. Kakaangu wewe ulikuwaga ni mtu wa ibada. Kakaangu wewe ulikuwaga ni mtu ambaye ukikosa hata kuswali swala moja ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa ukiumia sana kakaangu. Lakini kwa nini leo hii kaka umebadilika kiasi kikubwa namna hiyo kaka? Kaka, wewe sio kakaangu naye kufahamu mimi. Kakaangu umebadilika sana. Nakuomba kakaangu ubadilike. Mrejee Allah kakaangu.
Anta, unapata wapi ujasiri wa kunifokea fokea hali nikiwa nyumbani kwangu? Hayo masharti umeyatoa wapi? Sasa nisikilize kwa makini. Narudia tena kwa mara nyingine. Sitaki kusikia hizo ibada humu ndani. Halafu pia hayo mavazi unayoyavaa iwe mwanzo na mwisho. Na kama utarudia tena huu upumbavu wako, hiyo ndiyo talaka yako. Mbwa takataka wewe.
Wewe tena umefuata nini hapa?
Aha. Unajisaulisha eh? Ukiwa unatumia cha mwanaume ni lazima uwe umejiandaa jinsi ya kukilipa. Sasa basi, umeshatumia pesa zangu zote na hutaki kunilipa. Leo ndo utajua upande wangu wa pili kuwa mimi ni nani.
Yangu.
Kangu. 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 Kangu.